Jina langu ni Christina Wilson, ni marketing in charge hapa EDMARK Mwanza. Siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuadhimisha maadhimisho ya wanawake duniani na mimi nikiwa ni mwanamke mmoja wapo. Namshukuru Mungu, event yetu imeenda vizuri kabisa na matarajio yale ambayo tulikuwa tunayatarajia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikasema ni 99.9, ni asilimia 99.9. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama kulivyokuwa na changamoto ya mvua, lakini wanawake wameweza kujitokeza. Inaonyesha kwamba wanawake sasa hivi tumeamka katika kujifunza na kweli wamejitoa na elimu wameweza kuipata. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wawasilishaji, nikianza na Daktari Dr. Patricia kutoka Nyamagana, ametuwakilisha vizuri kwenye saratani ya titi, tumeweza kuelewa. Pia namshukuru pia mwezeshaji kutoka EDMARK ambaye ni Madam Oda. Yeye pia ni mwanachama katika kampuni yetu ya EDMARK, ameweza kuiwakilisha vyema kwenye hususani swala la bidhaa zetu tulizonazo na hususani pia kwenye swala la kibiashara. So naamini wageni wetu wameweza kufika vizuri, wameweza kupata vilivyo kampuni yetu ya EDMARK inahusika na kitu gani, na vile vile wameweza kumpata vizuri kabisa daktari kwenye hususani kwenye magonjwa. Kwa hiyo naamini wakioanisha hapo watajua ni namna gani wanaweza kujitunza au kuitunza afya yao kwa kutumia virutubisho kutoka EDMARK na vile vile ushauri kutoka kwa daktari ni vitu gani wanatakiwa waweze kuvifanya. Na mwisho kabisa anaweza kumshukuru pia Dr. Flora Lauwo kwa mchango wake kwa kuempower wanawake katika hii siku ya leo, kwa sababu ndo siku yetu special. Kwa hiyo na uhakika 100% wanawake wametoka na tabasamu kubwa, wameenjoy, wameshiriki kikamilifu. Na mwisho kabisa nipende kuwashukuru Jembe FM kwa sababu ndo partner wangu siku ya leo, wameweza kuiwezesha hii event vilivyo. Tunasema mwanamke jembe, wameweza kuirusha vizuri, wanawake wameweza kuitikia na mchango wao mkubwa siku ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuendelee katika ushirikiano huu. Lengo kubwa ni kuweza kuwafikia jamii kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo naamini jamii imeitikia. Kwa maana hiyo Jembe Radio tuko vizuri na hongereni sana kwa kweli, wanawake wameitikia na wito wameuitika na wameweza kufika na wameshiriki vizuri. Kwa hiyo kazi imeenda ilivyopangwa. Mungu awabariki sana na tukutane kwenye eventi zingine. Na mwisho kabisa ningependa kuwashauri wanawake wenzangu, jamani, hizi fursa zikitokea ni adhimu, hazitokei mara kwa mara. Kwa unaposikia fursa popote jitokeze. Kumbuka ni bure, ulipii chochote. Kwa hiyo endelea kujaza maarifa, kwa sababu ndio yanayokufanya yabadilishe msingi wa maisha yako. Usikalili kitu kimoja. Toka, pata exposure na watu wengine uweze kuenjoy maisha, kwa sababu maisha ni mafupi. Kwa hiyo jitoe, changamana na wengine ili uweze kupata fursa mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo hongereni sana wanawake, na vile vile nawakaribisha sana EDMARK. Tuna virutubisho vizuri kabisa, tuna elimu nzuri kabisa. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukaja ofisini ukauliza maswali na ukaweza kufanikiwa. Na wanawake wenzangu wote ambao mnashindwa kujitangaza vizuri, Jembe FM iko kwa ajili yako. Nenda pale jamani, usisite. Yaani wako wazi kabisa na wanawake, yani wamewapa nafasi ya kujitokeza, mjitangaze wajasiriamali. Nenda toa tangazo lako, watakufuata popote ulipo. Lengo la Jembe FM ni kumfikia kila mmoja wetu aweze kujitangaza vizuri katika biashara. Kwanza kabisa kwa nini leo nilitaka wanawake tuhudhurie jamani? Kuna vitu special siri wengine wanashindwa kuzungumza wakiwa mbele za wanaume. Kwa kama unavyojua wanawake tuna faragha nyingi, tulihitaji uhuru, tujimwage, tujinafasi ili tuweze kuenjoy kwa sababu ndo siku yetu. Wanaume msijali, hatujawatenga na sisi tumewaandalia, kuna siku yenu special kabisa ambayo inakuja, tutaiandaa vizuri kabisa kama ambavyo tulivyoifanya kwa wanawake. Lengo tuweze kufunguka, sababu naamini hata mwanaume angekuwepo hapa angekuwa hana ujasiri kwa sababu anaona sio siku yangu hii inakuwaje. Kwa hiyo usijali wewe mwanaume ambaye unanisikiliza mahali hapa, siku yako ipo na tumeipanga vilivyo kabisa. Jiandae, kaa mkao wa kula, tunasema mkao wa kula. Jembe FM watarusha matangazo live. Kwa mwanamume jiandae, siku yako inakuja.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.